Baada ya klabu ya soka ya Racing Club ya Argentina kurudi na kombe lao mnamo mwaka wa 1967, watani zao wa jadi klabu ya Atletico walikasirika na kuwaloga. Walifurika paka saba katikati ya uwanja wao. Racing wakapotea kwenye soka hadi ligi ya mkoa. Paka walitolewa mnamo mwaka wa 2001 walipoulima uwanja. Imeandaliwa na Dominic na kusomwa kwenu nami Clever Thomas. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1967 ambapo klabu kubwa ya soka kwa wakati huo nchini Argentina ya Racing de Avellaneda inadaiwa kuwa ililaaniwa na mashabiki wa timu pinzani kwa kufanyiwa figisu za kichawi baada ya kupendezwa na mafanikio ya ubingwa waliokuwa wameyapata. Agasti 29 mwaka wa 1967, Racing Club ilishinda taji la Copa Libertadores kwa mara ya kwanza katika historia ya kuwapiga Nacional bao 2-1, hivyo kuwapa nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya International ambapo walikutana na Celtic ya Scotland na kushinda kombe hilo. Baada ya sare ya mabao 2-2 ndani ya dakika ya 90, ikabidi timu hizo zicheze nyumbani na ugenini kumsaka yule mshindi atakayeondoka na kombe. Baada ya mzani kusoma sare, ikabidi sasa ichezwe play-off nchini Uruguay, ndipo Racing wakaibuka na kuwashinda wapinzani wao kwa bao 1-0 na kurudi na kombe nyumbani Argentina. Jiji lote la Buenos nchini Argentina lilichafuka kwa shangwe za Racing kurudi na kombe nyumbani. Hata hivyo, wapinzani wao wakubwa wa jadi, yani klabu ya Atletico wa nchini humo Argentina, hawakufurahishwa kabisa na mpinzani wao wa jadi kushinda kombe hilo kubwa. Shangwe hizi zilizokuwa kero kwa mtani huyu wa jadi ziliwafanya mashabiki wa klabu ya Atletico kwenda kufukia paka saba katikati ya uwanja wa watani zao hawa Racing, ili tu kuwapoteza kabisa kwenye soka, maana kelele za tambo na shangwe za ushindi ziliwakera sana. Ni kweli uchawi huo ulianza kufanya kazi. Racing kutoka kuwa klabu kubwa ya soka nchini Argentina ikaanza kushuka taratibu hadi mwaka wa 1976 ikawa imeshuka daraja, na mwaka 1983 ikashuka kabisa hadi katika ligi za mikoa. Hata ikawa inaendelea kushuka zaidi mpaka mwaka wa 1988 ambapo mashindano hayo ya ligi za mikoa yalisitishwa kutokana na ukata. Racing nayo ikatangaza kufilisika na kupotea kabisa. Hapa mashabiki wakaanza kushuka kuwa inawezekana kuna jambo timu yao ilifanyiwa. Baadaye ikaja kujulikana kuwa watani zao wa jadi klabu ya Atletico waliwafanyia figisu za kiuchawi, ndiyo maana walipotea kwenye soka, wakapata kazi ya kuutambua. Je, ulikuwa ni uchawi wa aina gani waliofanyiwa? Mnamo mwaka wa 2001 zaidi ya mashabiki 100,000 walifanya utafiti na kugundua kuwa kuna miili saba ya paka ambao walizikwa katika uwanja wao. Ilikuwa bado haijaharibika. Walifanikiwa kuondoa miili sita, huku mmoja ukipatikana baadaye, baada ya kusisitiza kuwa watalima uwanja mzima ili paka apatikane. Ni kweli wakachimba na paka wa saba akapatikana. Mwaka huo huo wa 2001 Racing Club ikapanda daraja na kuchukua ubingwa wa ligi daraja la pili, baadaye ikachukua ubingwa wa ligi daraja la kwanza Premier League National Premier na kuanza kusimama tena upya tangu iporomoke miaka 34 nyuma, na toka hapo ikaanza kuruka katika ubora wake. Kwa sasa Racing ni moja ya vilabu vitatu vikubwa nchini Argentina, nyuma ya vilabu vingine vya Boca Juniors na River Plate Na inacheza ligi kuu ya Argentina, yani Premier League Division, ambapo hadi Septemba 16 mwaka wa 2020 ilikuwa ni ya 4 katika msimamo wa ligi hiyo na pointi 39 nyuma ya Boca Juniors wenye pointi 48 baada ya michezo yao 23. Maasimu hao waliowafanyia figisu Independent hawapo hata katika 10 bora zenye ushindi nchini humo kwa sasa, kwani hata katika msimamo huo wanashika nafasi ya 14 katika timu 24 zinazoshiriki ligi hiyo. Msimu wa mwaka wa 2018-2019 walimaliza nafasi ya 7 kwenye ligi hiyo. Ligi kuu ya soka nchini Argentina ni moja ya ligi 10 bora zaidi za mpira wa miguu duniani, huku ligi hiyo inatajwa kuwa ni moja kati ya ligi zenye mashabiki wakorofi. Kukunjika kwa jamvi hakujawahi kabisa kuwa mwisho wa maongezi. Muda mwingine ndani ya WinWin Fact tunakutana.